Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linapenda kutoa taarifa za mafanikio ya doria, misako, operesheni na mafanikio ya kesi mahakamani kwa kipindi cha mwezi Oktoba 2024. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 84 waliojihusisha na vitendo vya uhalifu ambavyo watuhumiwa 22 wamekamatwa kwa madawa ya kulevya aina ya bangi. Watuhumiwa 22 wamekamatwa na madawa ya kulevya kete 136 kiasi, na watuhumiwa 12 wamekamatwa wakiwa na pombe haramu ya gongo kiasi cha lita 105. Vile vile wamekamatwa watuhumiwa 16 wakiwa na mali zizaniwazo kuwa ni za wizi, magodoro matatu, redio sabusa 5, televisheni 11, ving'amuzi 2, na watuhumiwa 11 wamekamatwa na pikipiki aina tofauti tofauti, pikipiki 14. Vile vile tunawaomba wananchi wa mkoa huu wa Katavi, kwa mtu yoyote aliyopotelewa na pikipiki na vitu vyote tulivyovitaja, tunawakaribisha katika kituo cha polisi Mpanda Police Station kuja kuvitambua vitu vyao ambavyo vitu vyote ambavyo tulivyovikamata katika misako na doria tulizozifanya. Pia limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na nyara za serikali, vipande 4 vya meno yazaniwayo kuwa ni tembo poli. Pia wamekamatwa watuhumiwa wawili wakiwa na silaha 2 aina ya gobole na watuhumiwa wanne waliojihusisha katika matukio ya ubakaji maeneo tofauti katika mkoa wetu huu wa Katavi. Wamekamatwa pia watuhumiwa wanne wakiwa na jumla ya ng'ombe 24 za wizi. Pia kupitia misako hiyo imefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 14, kati yao wahamiaji haramu 9 ni raia wa Burundi na wahamiaji 4 ni raia wa Ethiopia na mmoja ni raia wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali kadhalika, upande wa mafanikio wa kesi mahakamani, jumla ya mafanikio waliohukumiwa ni watuhumiwa 30 walipatikana na hatia, walihukumiwa vifungo mbalimbali gerezani katika kesi zilizokwisha, na kesi hizo za watuhumiwa hao ni kama wafuatao. Watuhumiwa wawili walihukumiwa miaka 30 kwenda jela kwa kosa la kubaka. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa miaka 30 kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa kwenda jela kwa kosa la kuchoma nyumba moto. Watuhumiwa wawili wamehukumiwa miaka 2 kwa kosa la wizi. Watuhumiwa wawili wamehukumiwa miaka 2 kwa kosa la miaka 2 kwa kosa la wizi wa kutumia silaha ambayo walikuwa hawamiliki wao. Watuhumiwa wawili wamehukumiwa miaka 7 kwa kosa la kujeruhi. Watuhumiwa wanne wamehukumiwa miaka 3 kwa kosa la kupatikana na bangi. Watuhumiwa 7 wamehukumiwa miezi 6 kwa kosa la kupatikana na pombe haramu ya moshi. Watuhumiwa 9 wamehukumiwa miezi 6 kwa kosa la kuingia ndani ya hifadhi bila kuwa na kibali. Kwa upande wa usalama barabarani, kwa kipindi tajwa hapo juu, tumefanikiwa kuzuia ajali.
Kwa kiasi kikubwa, na hii yote inatokana na jitihada mbalimbali tunazoendeleza nazo kwa kuzuia ajali, ikiwemo elimu kwa makundi yote watumiaji wa barabara. Wakati wa utekelezaji wa mikakati hiyo kuzuia ajali, tumefanikiwa kukamata jumla ya makosa 2029 ya ukiukaji wa sheria za usalama barabarani na kutozwa faini, ambapo madereva 6 wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kuendesha gari kwa uzembe na kusababisha majeruhi na uharibifu, na madereva wawili kati yao wamefungiwa leseni zao za udereva. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linatoa wito kwa wananchi wa mkoa huu kuacha kujihusisha na vitendo viovu vya uhalifu na wafichue taarifa za uhalifu na wahalifu, bali watoe taarifa kwa wakati kwa jeshi la polisi ili hatua za makusudi ziweze kuchukuliwa kabla ya madhara hayajatokea ndani ya jamii. Asanteni sana.